Naam. Moja kwa moja basi nipate kujuza katika zile pitapita za kwangu mambo yalikuwaje. Nikafika katika eneo la Kangundo Machakos. Na Kangundo Machakos kuna kisa kimoja ambapo kuna baba mmoja, mwanaume mmoja ambaye alienda akauza shamba lake, na akiuza shamba lake alikuwa anataka kufanyia mradi fulani, pesa ambazo alikuwa anataka kufanyia mradi fulani. Na la kushangaza ni kwamba alipopata pesa, sijui pesa huwa zinaongelesha mtu, anapata pesa zinamnenea, zinamnongonezea, zinasema hey, hey, fanya hivi. Kwa hivyo naye pia tabia ikabadilika. Kuna watu sijui ni pesa zinapatia watu tabia ama ni tabia iliyojificha alafu inatoka. Kwa hivyo akafika mahali akabadilika. Yule mtu ambaye alikuwa mwaminifu kwa ndoa akaanza kutembea tembea kule nje akitafuta tushungua na tundimu, tulimau. Hivyo hivyo. Kidogo kidogo hivyo akapata, kumbe wenyeji nao sijui nao walijua, wakamtembelea tembelea. Muda si muda, ghafla bin vu akagundua pesa zake 300,000 zote zimeenda, amelamba zote, pole pole tu akikula pole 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 pole, anapatana turafiki wanakula, akapata zimeisha. Sasa alipopatana na yule wa mwisho wakiwa na yeye, akaanza kumpigia kelele, kwani yeye ndiye amekula zote. Akaanza sasa wewe mjinga ni nani hapa? Nakwambia mjinga nani hapo? Anyway, nikatoka kule nikasema hayo ni ya Kangundo Machakos. Tafadhali ukiwa na pesa usiruhusu pesa zikuongeleshe. Haya, utajua ujui ama zikuongoza I mean. Haya, nikatoka kule, acha nimalizie eneo la inaitwa Ekitale kule Kanduyi Kitale, Ekitale inaitwa hivyo. Ambapo basi kuna kisa kimoja ambapo basi kamati iliyokuwa ikipanga harusi eneo hili ilipigwa na butwa bi harusi mtarajiwa aliposimamisha mipango yote akisema aliota ndoa ingekumbwa na mikosi. Kwa hivyo, yani wewe mkipanga harusi mnataka kuoana na mme wako na mke wako, alafu wote ndoto kwamba kutakuwa labda huenda kawa na mikosi, je, utasimamisha? Kwa hivyo bi harusi akaenda akamwambia mipango yote ambayo mnapanga, pesa zote ambazo zimetolewa, either isimamishwe vivyo ilivyo ama watu warudishiwe pesa zao. Kisa na maana ati niliota ndoa yetu itakumbwa na mikosi. Okay. Wewe unaweza fanya hivyo? Yaani kwa sababu umeota tu ndoa itakumbwa na mikosi, unasema hiyo ifike mwisho, siolewi tena, nimekataa. Sitaki mikosi ya ndoa. Alifanyika wapi? Inaitwa Ekitale kule Kanduyi. Okay. Nimewacha, nime left. Ndio mambo yafanyika katika pita pita za kwangu. Kwa ajili ya muda niruhusu nifike pale kwenye pita pita za kwangu. Na make sure umesubscribe pale, copy the link and share. Na ukisubscribe mwambie sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu zaidi pia weka comment yako hapa hapa. Semeza nami pale zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe tunapozidi kwa pamoja. Victor Mandala, pita pita za kwangu. Naam, na napozidi pale kwa pamoja ni tukimalizia, mpendwa msikilizaji, sijui wasemaje, wengine wasema wasemaje, tunapomalizia pale nitakuwa nachukua moja tu hivi simu tumalizie. Bila sema hello?
Hello, Victor, mimi nilijipata katikati ya town hapo Nairobi, na watu walikuwa wengi, walikuwa wanasema sijui wanapeana computer laptop, kuna sijui wanapeana t-shirt, alafu
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
ukiingia box walikuwa wanakuambia, oh, sijui tupee simu, oh, hii tunauza 10K na ni laptop ambayo iko na 30,000.
Mm. Yes.
So walikuwa wanadanganya watu, oh, sijui wewe si uko na mtoto, hata kama huna mtoto nunulia mjukuu. So mi katika ile pilika pilika nikapewa t-shirt na mwavuli, nikaambiwa nipeane simu ili waone kama naweza kopeshwa na kampuni.
Mm. Ehe. Mm. Mhm.
Victor, nakwambia katika hiyo pilika pilika nikaambiwa nitoe 5000 cash, alafu hizo zingine waone kama wanaweza kopeshwa na kampuni through M-Pesa ama through M-Shwari.
Yes. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe vile nilifanya, niliwaambia wanipee simu yangu kwanza ili niende nione kama kuna mahali pengine naweza toa pesa kwa bank.
Yes. Mm.
So nakwambia mi nilikuwa nataka kujitoa. So mtu mmoja akanifuata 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 na akaniuliza, hii si ni benki, unaweza ingia na uchukue pesa. Nikamwambia mi hata mambo ya laptop sina shughuli naye. So akaniuliza, na mbona Na mbona hutaki kutoa pesa uchukue hii laptop na ni pesa kidogo?
Yes.
Nikamwambia mimi sina shughuli na laptop.
Yes.
Mimi nikaondoka, alafu wakanitusi nikienda, wakaniambia wewe mama, wewe useless, hata huna maana. Mimi nikaondoka nikaenda.
Okay. Aya, sema akaondoka akaenda. Nakwambia basi ndio hayo. Wengi wamegongwa, wengi wamepitia mambo. Kuna mwingine hapa anaitwa Phyllis anasema yeye aligongwa akauziwa simu ya matope. Sijui hii idea simu ya matope ilitokea wapi. Wengi wameuziwa pale. Mwingine anasema niligongwa shilingi 1000 mpaka saa hii siwezi. Saa hii wezi wako, asema hivyo. Eliza wa Kiambu vile vile pia mwingine hapa anasema Victor, leo nimekuwa silent listener. Esther Wavinya lakini anasema amebarikiwa. Na vile vile nakupata poa akiwa Mogotio na wote pale na kwenye mtandao wa FB pia nashukuru kwa wote ambao wamezidi kusemezana nami, the likes of huyu Michael Mtinda MN anasema following the show, Sarah Kamba Queen akiwa Ruiru pia anatufuata pale, na wote ambao wamesemezana nami nashukuru sana, muda unasi kuendelea zaidi. Lakini nipate kujuza tu hivi kwamba siri ya kuavoid such a things ni kwamba unapoona kuna mapromotion zingine ambazo huzielewi, haikutangazwa kwa redio, haikutangazwa kwa TV, haiko kwa gazeti, na unaiona pahali, kuwa suspicious. Si zote ambazo ni right, zingine ni za uongo, zingine za kweli. Lakini pia ukifika mahali umeshinda kitu alafu naambiwa toa pesa fulani ndio uweze kufungua kitu fulani, jua immediately ni ugongaji. Wakisema sijui una press hapa, ndio unajua mashindano ambayo ni genuine, unapata kwamba kuna wale wanasema ukifungua labda ni soda kwa kifuniko, ama ukienda ufungue labda mafuta ya kupika, uende ufungue labda mafuta ya kujipaka, kuna pahali unaweza scratch, kwa sababu ushanunua, wanakurudishia, wanakupatia something ambapo basi wanakuambia asante kwa kununua. Lakini uende tu mahali wanakuambia scratch hapa na hujanunua chochote, hujafanya chochote, yaani ni kitu cha bure tu unataka kupewa. Hakuna, hakuna. Hiyo ni ukora, ni uongo. Kwa hivyo basi ukiona vitu kama hivi vyapeanwa vyafanywa hivyo, please, makosa ya kwanza ni kujipeleka pale. Usijipeleke pale, maana wanaweza kukuchanganya changanya tu hivi ukajipata umejiingiza kwa taabu. Kwa hivyo please usipende vitu vya bure, na ukiona vinapeanwa pale please usijisongeze karibu. Na jambo la mwisho zaidi ni kwamba tujifunze kutoka kwa wengine. Wengi wamesema vile ambavyo waligongwa. Please usiingie katika hizo statistics, kwa sababu waligongwa the same way. Usijipeleke pale. Ujinga ni kurudia makosa na si kufanya makosa mara ya kwanza, mtu mmoja alisema. Kwa hivyo usije ukarudia hayo. Anyway, Mungu akutende wema. Mia ni VMM. Kumbuka saa 4 kamili Dina Ndenga atakuwa anajiajaa hapa baada ya kupata shajara pale, alafu saa 10 kunaye Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mixed kwenye kipindi cha Mavuno. Mimi hapa ni VMM, tuadiane hapo kesho panapo majaliwa. Shalom, tuzidi kwa makini, usigongwe bwana, tuwe makini zaidi. Kibao cha wana AIC Kibra.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema zaidi na kama vile kwenye mada yetu, please usiruhusu ukagongwa bure. Anyway, na kwenye video pita pita za kwangu, hakikisha kwamba umesemezana nami pale chini ya video hii, kuna sehemu ya kusemezana nami. Make sure umeandika comment yako pale kuhusiana na yale ambayo tuligusia pale, na Mungu akutende wema. Na kando na hayo pia hakikisha kwamba umesubscribe, click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu copy the link and share, alafu zaidi pale weka comment yako pale, nipe thumbs up ambapo ni like, na Mungu akutende wema zaidi. God bless you. Katika pita pita za kwangu nawapenda sana. VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, na nijuze tu katika comment section upate kunijuza, je, kati ya yale ambayo nilikujuza kuhusiana na yule bi harusi ambaye alikataa, aliota kwamba ndoa itakuwa na mkosi na akaachana nayo, na vile vile pia kuhusiana na kisa cha jamaa akauza shamba, na baada ya kuuza shamba akafika mahali akasema akasaidiwa kumaliza pesa na vihawara ama wanadada fulani. Sasa anaanza kulaumu mmoja. Haya, piga kelele, lakini si alikula mwenyewe hizo hela akienjoy, hakuwa amepangia nini. Haya, make sure umesemezana nami pale chini ya video hii, make sure umesemezana nami, weka comment yako. Kwa hivyo nikukumbushe tu kwamba enda pale kwenye chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hivyo click subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link, na not kabla copy the link, hapa kando kuna notification bell, click kwa hiyo notification bell, itakuwa vyema zaidi. Then hapa juu kuna link, copy the link and share, na baada pale kuna thumbs up hivi, make sure umeclick kwa hiyo thumbs up, hiyo ni kumaanisha kwamba umelike. Na kando na hayo, chini ya video hii kuna sehemu ya kuweka comment yako. Mungu akutende wema zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, kafika maeneo kadha wa kadha. Tupatane kesho ambapo tutakuwa na mengine mengi zaidi. God bless you. Na kwa wale ambao basi wanatizama, make sure umeshare.
ujumbe huu. Shalom, I love you all. Bye bye.